Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Leo hii ikiwa ni Oktoba mosi mwaka 2021 katika viwanja hivi vya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, kwa maana ya tafsiri ya kisheria juu ya kesi inayoripoti ambayo ni 105 mkwaju 2021 na mkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura. Imekuja hapa kwa ajili ya kutolewa hukumu kama ambavyo mahakama iliahidi kwamba siku ya leo itakuwa ni siku ya hukumu kupitia kwa hakimu mwandamizi Odira Amoro ambaye alipokea shauri hili kutoka kwa hakimu Salome Mshasha. Kumbuka kwamba kesi hii wakati inaanza ililetwa mahakamani ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2021 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, lakini kutokana na ufinyu wa chumba ikaletwa hapa kwenye haya majengo ambayo unaona nyuma yangu ambapo ni mahakama kuu katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo siku ya leo ipo hapa kwa ajili ya kutoa hukumu katika kesi hii ambayo ni ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawa wawili wanakabiliwa na mashtaka matatu ambayo leo hii hukumu yake itatoka. La kwanza likiwa ni unyang'anyi wa kutumia silaha ambapo inaelezwa kwamba walifanya uhalifu huo katika duka la Mohamed Saadi na kuchukua kiasi cha fedha milioni 2,700,069. Lakini pia shtaka la pili ni kuchukua kiasi cha fedha na kumpiga huku akitumia silaha mtu anafahamika kwa jina la Bakari Msangi. Shtaka la tatu likiwa ni kuchukua kiasi cha fedha 35,000 na simu ndogo kwa mtu anayefahamika kwa jina la Ramia Ayubu. Hatua zote za uendeshaji wa kesi hii zimeshavukwa ikiwemo hatua ya upande wa jamhuri kuleta mashtaka, kuleta mashahidi, washtakiwa kujitetea baada ya kukutwa na makosa ya kujibu, na ikapelekea sasa leo hii kusubiria hukumu ambayo ni mchakato wa mwisho kabisa wa mahakama kutenda haki kwa kuzingatia sheria. Sasa nikukumbushe tu mambo kadhaa ambayo yamejitokeza katika kesi hii ambayo lazima tukumbushane wakati tunaelekea kwenye kusikiliza hukumu hii ambayo inaamua hatima ya uhuru au hatima ya haki ya wale ambao wana washtaki wale ambao wako magereza hivi sasa kwa maana ya rumande, juu ya kile ambacho wao wanakilalamikia mahakamani, lakini wao pia wale wanaolalamikiwa juu ya kile ambacho wanakitarajia cha kuwaweka huru kwa kile walichokiongea mahakamani, kwa maana ya hoja za kisheria zinazozingatia utoaji wa haki leo hii zinaenda kuamliwa hapa. Nikikupitisha tu kwenye vile ambavyo viliwahi kuonekana kwenye hii kesi ambayo imesikilizwa kwa muda mfupi kutokana na kulingana na historia ya makosa ambayo anashtakiwa nayo huyu mshtakiwa wa kwanza, mshtakiwa wa pili na mshtakiwa wa tatu. Nikujuze tu kwamba hii kesi bana ililetwa mahakamani tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2021, lakini hakimu akaja alipokea kesi hiyo au alisikiliza kwa mara ya kwanza Salome Mshasha, alikuja kubadilishwa na akaja wakili kutoka mkoa wa Geita ambaye anafahamika kwa jina la Odila Amoro. Hicho ni kitu cha tofauti ambacho haupaswi kusahau juu ya kesi hii. Lakini pia uwepo wa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ambaye uteuzi wake ulisimamishwa au ulitenguliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 imefanya shtaka hili kuwa la tofauti kwa sababu haikuzoeleka mtu ambaye anapata nyadhifa kubwa kama ya mkuu wa wilaya kuhusishwa kwenye makosa haya ya ujambazi, kwa maana armed robbery ni ujambazi tu Kiswahili chake chepesi. Hiyo pia inaifanya kesi hii kuwa na muonekano wa kitofauti wakati inaelekea kwenye hukumu kwa siku ya leo. Lakini kitu kingine ni kwamba upande wa jamhuri wakati wanaleta kesi hii walifungua kama kesi namba 66 mkwaju mwaka 2021, lakini ikaja kabadilika na kuwa kesi namba 105 mkwaju 2021 kutokana na vile ambavyo wao waliona kuna vitu havikukaa sawa na ikafunguliwa upya. Lakini katika kufunguliwa huko upya walieleza kwamba watakuwa na mashahidi 10. Mwisho wa siku akaja mashahidi 11 upande wa jamhuri ambao walifanikiwa wote kukamilisha ushahidi wao. Shahidi Bakari Msangi ambaye ni mlalamikaji katika kesi hii, yeye alitumia siku 6 kuelezea namna ambavyo tukio hili lilimwathiri na akatoa maelezo yake hapa mahakamani, na ukawa ni muda mrefu kwa shahidi kutumia zaidi kuliko mashahidi wengine hawa 10 waliobakia ambao walikuja kutoa ushahidi wao katika kesi hii. Lakini pia katika kesi hii kitu cha tofauti kingine ambacho kilionekana ni hali ya Lengai Ole Sabaya kama mshtakiwa wa kwanza. Lengai Ole Sabaya kama mshtakiwa wa kwanza, kuna wakati alishindwa kufika mahakamani kutokana na kuumwa akiwa magereza huko aliko rumande, na hivyo shauri hilo likaahirishwa hadi alipopona. Kwa hiyo shauri hilo likaahirishwa hadi alipopona na kurejea tena. Lakini kingine cha kukumbusha kuhusu kesi hii ni kwamba wakati inaletwa mahakamani tarehe 4 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 ilipelekwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, lakini kutokana na ufinyu wa chumba ikaja ikabadilishwa na kuanza kusikilizwa katika mahakama kuu mkoa wa Arusha katika haya majengo unayoona yaliyopo nyuma yangu, ili watu wengi wapate nafasi ya kusikiliza, kama ambavyo hakimu Odila Omoro alisema kwamba hii kesi inavuta hisia za watu wengi sana, hivyo wapewe uhuru wa kuisikiliza vizuri. Kwa hiyo ikahamishiwa katika majengo haya na katika chumba maalum ambacho kilisikiliza shauri hilo kwa siku 35 hadi leo hii hatua ya mwisho ya utoaji wa haki kwa maana ya kimahakama unafikia tamati.
Upande wa jamhuri waliwasilisha hapa malalamiko kwa maana ya shauri lao mahakamani, wakaleta hoja za kisheria hapa na hizo hoja za kisheria zikajibiwa na mawakili wa utetezi, na ikumbuke kwamba mawakili wa jamhuri walikuwa wanaongozwa na Tumaini Kweka, wakati upande wa watetezi walikuwa wanaongozwa na wakili msomi Moses Mauna pamoja na Duncan Oola, ambao kwa pamoja walisimamia kesi hii kuanzia siku ya kwanza hadi mwisho, ambapo leo hii watu wanakuja kuvuna kile walichokipanda. Je, jamhuri itashinda au upande wa utetezi utashinda? Kwa maana ya wao walivyotekeleza majukumu yao hapa, ni jukumu letu sisi kutazama na kujua namna gani ambavyo mahakama itatoa haki kwa hizi pande zote mbili. Kingine ambacho kilijitokeza kwenye hii kesi, kuna watu wawili waliotajwa ikiwemo Deogratias na mwenzake mmoja, na upande wa jamhuri kama ni watu ambao pia walihusika katika shauri hili, na baadhi ya mashahidi ambao walikuwa ni askari wanadai kwamba hao watu walitoroka baada ya kupewa dhamana katika kituo cha polisi. Sasa leo hii hukumu hii inatoka wakiwa bado hawajiunganishwa kwenye kesi hii, na huenda wataalamu wa kisheria watatuambia hawa wakishinda, je, hao watatu wakishinda na wao watakuwa wameshinda, au wao wakifungwa na wao wakikamatwa moja kwa moja wanafungwa? Wataalamu wa kisheria watakuja kutuambia hapa baadaye. Lakini kingine ni kwamba hii kesi kusikilizwa siku 35 mfululizo hadi kumalizika kufika tamati ni kitu kingine ambacho hakijazoeleka sana kwa aina ya kesi hizi hasa za jinai zinazohusiana na unyang'anyi wa kutumia silaha, kwa sababu mara nyingi mchakato wa kupata vielelezo huwa unachukua muda mrefu, lakini hii imeenda kwa haraka kiasi kwamba ni jambo la kuipongeza mahakama, kwa sababu watu wengi walikuwa wanalalamika sana ucheleweshwaji wa kesi mahakamani. Kupitia hii naamini inaweza ikawa ni chachu ya kesi zingine pia ambazo zinasuasua zikapelekwa kwa haraka na haki ikapatikana kwa maana ya pande zote mbili, wanaoshtaki na wanaoshtakiwa. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi, mimi naitwa Korumba Raskole Babas ambaye nimekupitisha kwenye hayo ambayo umeyafahamu, lakini jua kwamba wakati kesi hii inasubiri hukumu, kumbuka kwamba inamkabili Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura. Endapo upande huu wa washtakiwa watashinda leo hii, Daniel Mbura yeye atakuwa yuko huru kabisa, kwa sababu hana kesi nyingine ambayo anaisubiria, kwa maana ya kwamba yupo kwenye kesi hii moja tu. Lakini Lengai Ole Sabaya pamoja na Sylvester Nyegu wao kuna kesi nyingine ambayo inawakabili ya uhujumu uchumi ambayo itaendelea kusikilizwa tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Kwa hiyo leo huenda ikawa ni siku nzuri zaidi kwa Daniel Mbura kama watashinda, lakini inaweza ikawa pia ni siku ya tofauti endapo matokeo au hukumu ya mahakama ambayo ni ya kisheria itakuwa tofauti na vile ambavyo yeye alitarajia. Kumbuka kwamba huu ni mwendelezo tu wa taarifa hizi, ambapo hapa ni awali tunatoa tu yale yaliyojiri wakati wa mchakato mzima wa kesi hii, tukiwa mahakamani majira ya saa 3 asubuhi, tukiwasubiria washtakiwa wote wafike hapa ili hakimu Odila Amoro aweze kutoa hukumu ya shauri hilo namba 105 mkwaju mwaka 2021. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas Instagram. Unaweza ukanifuatilia kwa jina hilo hilo la Korumba Lebabas, lakini pia Global TV tunafahamika Instagram kama Global Publishers. Kwa update fupi fupi unaweza ukatufuatilia huko na kupata taarifa. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu juu ya hichi ambacho tumekujuza kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha.